Pigie Bwana makofi mengi. Amen, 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 amen. Tunamshukuru sana Mungu aliyetupenda kwa upendo mkuu. Katika yale matatizo tumejifunza asubuhi. Jina la Bwana libarikiwe kabisa. Kwa fedha, kwa gharama yoyote ile, hatuwezi kuondoka kwenye zile shida, lakini katika neema ya Mungu tunaweza tukajawa na pendo la Mungu namna hii, tukajisikia kuimba na kusifu mbele yake, tukawa na muda wa kumimina mioyo yetu kwa Bwana. Na unajua Mungu anakaa katika ibada. Tumesoma Habakuki 2 ile mistari ya 20 kwa wale ambao tumekuwa nao katika ibada za wiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa leo Mungu atupe neema ya kupokea ujumbe. Usoma Isaya Yeremia 29, tutasoma ule mstari wa 11. Yeremia 29 ule mstari wa 11. Karibu mpendwa uweze kusoma kama ilivyoandikwa.
Nayo inasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Ndio. Haleluya. Naomba unipe ushirikiano kila mwenye Biblia, tukariri pamoja hayo maandiko, tuyasome pamoja. Kuna ujumbe muhimu sana kwa ajili yako, kwa ajili yangu leo. Ikiwa una Biblia, niombe fungua. Asante, fungua tusome pamoja. Fungua tusome pamoja. Asante. Kwenye simu yako, kwenye hard copy yako, Biblia yetu, fungua tusome pamoja. Kuna ushindi, kuna nguvu, kuna kuendelea mbele katika kukiri neno la Mungu. Tumejifunza pia katika ibada ya asubuhi. Sasa nadhani tuko tayari. Hebu sasa ni hesabu 1 2 3 na tusome. 1 2 3.
Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Asante. Hiyo sauti ni nzuri, lakini natamani tusome kwa sauti nzuri zaidi. Amina. Sauti nyingine tamu nzuri inayoonyesha furaha ya kukiri ahadi hizi kubwa za ushindi kwa ajili ya maisha yetu. Amina. Hebu iongeze tena hiyo sauti. Okay, 1 2 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika kichwa cha somo, Mungu anatuwazia mawazo mema. Andika hivyo. Mungu anatuwazia mawazo mema kabisa. Na ninafurahi kuona baadhi ya waumini tabasamu lao likienda juu zaidi. Haleluya. Unajua kuwaziwa mawazo mema na mtu tu si kitu cha kawaida. Mtu tu. Mtu tu ukigundua kwamba huyu ananiwazia mawazo mema, mtu tu ukigundua kweli kabisa unampenda, si ndio? Mtu tu ananipenda huyu. Au umewahi kufikiria unapoweza kuwaziwa mawazo mema na nani? Na Mungu. Hiki ni kitu cha thamani mno. Bwana Yesu asifiwe. Tie moyo jirani yako kwa kumshika mkono, mwambie Mungu anatuwazia mawazo mema. Hapa katikati mnaweza mkapeana hiyo neema, wa upande huu ausemeshe wa huku, mshike mkono, tuwe shirika, tuwe amen. Mwambie Mungu anatuwazia mawazo mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi mawazo ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi mawazo ni nini? Tupate tafakari fupi, tafsiri fupi ya hili neno mawazo. Kwanza, kibinadamu tu, wataalamu wanasema mawazo ni fikra au tafakari ya mtu Ya ndani katika nafsi yake. Mawazo au mawazo ni fikra au tafakari ya mtu ya ndani. Kwa sababu mtu anaweza kawaza akaathirika au akawaza akafaidika. Si unafahamu eh?
Yes.
Umeelewa vizuri eh?
Amen.
Anaweza kuwaza akadhofika kwa sababu ya mawazo. Aidha kama anawaza vema kwa njia ya mawazo, ukaona anatokea mtu fulani yani. Kwa nini? Kwa kuwa mawazo ni zile fikra za ndani. Fikra za ndani. Tafakari ya ndani. Ndani ya mtu. Punguza. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kuna tafsiri nyingine hii hapa kwamba mawazo ni fremu ya akili. Ni ngumu sana mtu akawaza kwa ndani kama ana akili. Frame kwa maana ya mipaka. Mtu anawaza ndani ya mipaka yake. Ni fremu ya akili, yaani mtazamo ambao wakati mwingine unatengeneza mazoea, tabia au mbinu inayoweza kumwathiri au kumnufaisha huyo mtu kwa kile anacho kiwaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mawazo. Ongeza kidogo. Mawazo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo nimekuambia binadamu sasa anaweza kuwaza vema au akawaza vibaya. Huyo ni binadamu. Huyo ni binadamu. Na kitabu cha Mithali 23 mstari wa 7b, maandiko yanasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Yes.
Aonavyo mtu, manake awazavyo mtu.
Amen.
Katika ujumbe wa msamaha wa Jumapili tuliona mahali msamaha unapochukua nafasi, hata nafsi iliyokuwa imeinama inainuka. Nimeshangaa sana katika ujumbe wa Sunday School leo tulipojifunza aina tatu za dhambi na suluhisho lake, mkazo uliwekwa katika mahubiri ya Jumapili pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini asamei? Ndivyo anavyowaza. Kwa nini asamei? Anawaza yeye ni mwema kuliko huyo. Si ndio? Kwa binadamu anaweza kawaza vizuri ama vibaya. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kitabu cha Mithali sura ile ya 15 na ule mstari wa 19, maandiko yanatufundisha kitu cha ajabu sana kwa habari ya mawazo na hasa ya binadamu, na ndicho tunachozungumza wakati huu. Mithali, soma hapo.
Njia ya mtu mvivu ni kama boma la miiba, bali mapito yao wenye unyoofu hufanyika njia kuu.
Njia ya mtu mvivu ni kama nini?
Boma la miiba.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, haleluya. Umeiona vizuri hiyo Mithali 15 mstari wa 19?
Ndiyo.
Hebu soma tena binti yangu.
Njia ya mtu mvivu ni kama boma la miiba, bali mapito yao wenye unyoofu hufanyika njia kuu.
Bwana Yesu asaidie sana. Njia ya mtu mvivu ndivyo anavyowaza. Sasa tumegusia kidogo hiyo tafsiri ya mawazo kwa binadamu. Mimi sitaki kuchukua muda mrefu sana kwenye hilo eneo, lakini uelewe tu kwamba binadamu anaweza kawaza vizuri ama vibaya, ni binadamu. Na nimekuambia siku kigundua binadamu anawaza vema kwa ajili yako, utampenda tu.
Utamheshimu tu, utamtaka tu awe sehemu ya maisha yako. Na ukigundua binadamu fulani hawazi vizuri kwa ajili yako, kuna namna mwili unaanza kutengeneza hali ya kujilinda, hali ya kujiprotect, kwamba kwa nini ananiwazia vibaya, kwani mimi nimemfanya nini? Unajua mtu anaanza kujisemesha vitu vingi sana huko ndani, mawazo. Lakini ona kama tulivyosoma katika aya ya msingi ya Yeremia 29:19, ndugu zangu, sivyo alivyo Mungu wetu. Mungu wetu anatuwazia mawazo yaliyo mema. Sikia, hata katika udhalimu wetu, likumbuke hilo, hata katika makosa yetu, Mungu ana mawazo chanya kwa ajili yetu, kwa lengo la kutuondoa kwenye hiyo shida. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Isaya 55 ule mstari wa 8. Ona namna mawazo ya Mungu yalivyo tofauti na mawazo ya binadamu. 55 ule mstari wa 8, Biblia inasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema nani? Asema Bwana. Siku moja mme anaweza kuwaza vizuri kwa ajili ya mkewe, siku nyingine akaharibu. Kuna siku mke anaweza kawaza vizuri kwa ajili ya mme, siku nyingine akakosea. Kuna wakati wazazi tunajipanga kuwaza vizuri kwa ajili ya watoto wetu. Kibinadamu sometimes tunafuruga. Sasa hiyo watoto wanaweza kawaza vizuri maybe kwa ajili ya wazazi na kadhalika, lakini baadaye mtu akabadilika kwa sababu huyu ni binadamu, lakini sivyo alivyo Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia, natuhubiria kwa njia kinywa cha nabii Isaya kwamba mawazo yangu wala si kama mawazo yenu, na njia zenu si kama njia zangu, asema Bwana. Unafurahia kuwa na Mungu anayekuwazia mawazo mema? Useme amina. Kama Mungu anawaza vema kwa ajili yetu, kuna swali lipo katika Nahumu 1:9. Hebu mtu mmoja asome hapo, kwamba wakati Mungu ana bidii kuwaza mema kwa ajili yetu, hivi unaona binadamu tunawaza nini kwa ajili yake? Lipo swali pale. Hivi mnawaza nini juu ya Bwana? Ukikagua binadamu masaa 24 anawaza nini juu ya Bwana? Siku 7 za wiki binadamu anawaza nini juu ya Bwana? Siku 28 na 9 hadi 31 za mwezi, siku 360 na kitu za mwaka. Hivi binadamu unaona anawaza nini juu ya Bwana? Tuna mawazo tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna mawazo tofauti tofauti mno. Tulipokuwa sehemu fulani na familia yangu, ikafika mida kama ya saa 6, azana ilikuwa imepigwa. Vijana fulani wawili kati ya miaka 17 mpaka 18, nafikiri hakuna aliyepita 19, wakapita pembeni yetu, nikawasemesha jambo fulani, halafu wakasema, tunaondoka, kuna shughuli tulifanya pale hatujaimaliza, lakini tunaondoka. Unajua kwa nini? Tunaenda kuswali. Tunaenda kuswali. Ingawa wana mapatano na kazi ya mtu fulani wanaifanya, hawajaimaliza, na wasipoimaliza hata walipa, lakini wameiacha ili waende wapi? Kuswali. Binadamu tuna mawazo tofauti tofauti sana juu ya Mungu. Sitatumia nafasi hii kukuhukumu, no. Lakini naomba ukumbuke tu kwamba katika hali tofauti tofauti za mawazo yetu, aidha juu yetu wenyewe, manake sisi kwa sisi, au juu ya Bwana, ukumbuke habari njema ni hii: Mungu anatuwazia mema kila inapoitwa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mwinjilisti Nahumu, nabii Nahumu Anatukumbusha ikiwezekana tuanze kufikiria namna gani tunawaza kwa ajili ya Bwana. Kama kweli mme anakupenda wewe, unamvuruga tu, unambomoa tu,